Lokole.
Sawa, kwenye exclusive interview na Petit Man mara baada ya kuzindua duka lake Petit Man Rasta Safi. Nimefika hapa nimeona ni uwekezaji mkubwa sana. Hongera sana my brother.
Asante sana bro.
Ilikuwa ni
Nawe pia ni asante sana kwa kuja.
Asante sana. Ilikuwa ni plan ya muda gani mpaka kuweza kufikia kuwa na kitu kama hiki kikubwa sana?
Ni plan ya muda mrefu sana na iko kama team. Ni plan ambayo ilikuwepo tangia ni mwezi wa kwanza, tulikuwa kwenye process ya kurekebisha. Tushukuru Mungu tumemaliza na kazi zinaanza rasmi. Na vile vile customer care hapa nitakuwa vizuri sana sana sana, ni kwa wateja wangu. Wakija hapa watakutana na manager yangu aitwa Madam Liz, umeona? Kwa hiyo huduma zote utazipata kupitia Petit Man Rasta Safi hapa. Na hakika mashabiki zangu na watu wenye rasta, hii ni kitu yao.
Ilikuwa na kuhamisha nini hasa kufikia labda mwezi wa 3 hivi tayari imeshafunguliwa? Nini kimepelekea mpaka tunakuja mwezi wa 9 kutoka mwezi wa kwanza?
Ni kila kitu ni hatua bro. Na hata hii nyumba ni mara kwanza nilivyoichukua, na ndio maana mimi na picha zake za before nitazipost. Yaani before ilivyokuwa na ukiona sasa hivi ni noma. Yaani ni noma sana. Kwa hiyo ni ukarabati mkubwa sana niliofanya. Kwa hiyo ni kuanzia juu kwenye mabati hadi ndani huko, yani ni ukarabati mkubwa sana. Kwa hiyo ulikuwa unahitaji time nyingi sana na akili na pesa vile vile pia.
Umelenga nini hasa? Naona kuna lounge, kuna sehemu ya kusafisha kidogo, kuna saluni ya rasta, lounge kwa ajili ya vinywaji na vitu vingine. Nini ulikuwa unakifikiria sana kukaeka vitu kama hivyo?
Nimefikiria ni kwamba sio ni saruni tu. Sometimes mimi Petit Man natakiwa nishinde hapa, kwa hiyo ni kaa zangu ni pale na kinywaji changu ni baridi kabisa napata na kuwa happy, umeona? Na pia hata kwa wateja wetu sometime unakuta na kwa sababu hapa ni foleni lazima iwe kubwa. Mteja anakaa kwenye foleni hapo anasubiri. Sasa na muda ambao anasubiri sana anapata tu kinywaji pale na mengine anaendelea. Kwa hiyo launch ile ni kwa ajili ya wateja wangu vile vile, sio wateja wangu tu, hata watu wa nje pia tunawaruhusu ni kuja, kwa sababu ni sehemu ambayo tunauza vinywaji. Kwa hiyo ni launch ambayo ya vinywaji kuuza, inaitwa Vibe Bar. Yeah.
Hongera sana. Nimeona pia kuna vijana baadhi wako hapa, wengine wanashughulika na masuala ya nywele, wengine wako kwa ajili ya kuhudumia watu wengine. Petit Rasta Safi imetoa ajira kwa vijana kiasi gani?
Mimi hapa nina wafanyakazi 10, na warasta 4, na wakucha mmoja, na wakusuka, na wakunyoa, na wa usafi, na mwingine wa protocol kuangalia angalia mazingira, na mlinzi. Kwa hiyo ni timu ya watu 10 au 11. Umeona? Kwa hiyo nimetoa ni ajira kwa vijana wenzangu wengi na wafanyakazi wangu wote vijana. Umeona? Kwa hiyo nimetoa ni ajira ni kwa vijana wangu, kwa vijana wenzangu wengi sana, imradi ni maisha mengine yaendelee.
Naamini huu sio mwanzo wa brand ya Petit. Tumeona Petit Rasta Safi na tutaamini kuna vitu vingine vinakuja vingi sana. Sawa, bado akijachanganya vizuri, lakini kuna mpango wote wa kuongeza labda vijana, kuongeza brand kama hivi?
Yeah, ni of course, yani kwa sababu ndo tunaanza mchaka mchaka, ni unategemea ni upoje, kwa sababu eneo kama ulivyoona tunalo kubwa sana. Kwa hiyo tukiona kwamba wateja wengi wanatuelemea, tunatia yani nyingine tu, yani kama kawaida, lakini swala msingi ni kuambia tu wateja wajitokeze tu kwa wingi, kwa sababu hii ni saluni yao ya rasta. Wanapenda sana rasta zangu. Kwa hiyo nimewekea kitu ambacho nitafanana nacho mimi, yani kama mtu anataka kufanana kama na mimi pia hapa nakuwa fresh.
Rasta safi kabisa. Sawa, biashara zimekuwa zikianza kama hizi za mastaa, lakini uhudumu wake umeonekana sio vile. Tunamwona Test Chocolate dada yetu hapa, lakini saluni yake kidogo ilifungwa na vitu vingine kama hivyo. Umejipangaje kwenye hili?
Mimi nimejipanga vizuri, yani kwa sababu kwanza hapa na management nimejipanga tangia ni muda mrefu sana, nilikuwa napanga timu yangu ili hata kama mimi nikiwa nisipo timu inaendelea na kazi kama mimi nipo. Umeona? Kwa hiyo mimi na timu yangu nimeipanga na nitaitambulisha Instagram siku zijazo, nitamtambulisha mmoja mmoja. Kwa hiyo yani nina timu nimejipanga na siombei mabaya biashara yangu je kufa au, lakini najua ni biashara ambayo itakuwa ni biashara nzuri kabisa na endelevu.
Okay, sawa. Tumeshuhudia pia mastaa wengi wakijiingiza kwenye biashara na kutoka tofauti tofauti, vyakula, vinywaji na vitu vingine. Unahisi nini kinasababisha hasa biashara za mastaa wengi kufa?
Mimi nadhani ni uangalizi na vile vile ni kujipanga.
Ukiwa na biashara lazima ni kwanza nijipange, hii ni biashara yangu, nafungua hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, yani vitu kama hivi, umeona. Kwa hiyo mimi binafsi nimejipanga, mimi sitegemea hii biashara yangu kama yani itakuja nikufa au mastaa wengine ni biashara zao ambazo zinakufa, sijui wao wanakuwa wanakwama wapi, lakini mimi namtanguliza Mungu sana kwa kila kitu.
Okay. Kuna ile pia anakaa Petit kama kivuli tu. Kuna mshikaji fulani hivi ni tajiri au mama fulani hivi ana hela zake ameamua kuinvest kwa sababu Petit pia ana jina town.
Sidhani yani kama ningekuwa na mtu huyo, si sehemu mimi niko nayo tangia ni mwezi wa kwanza. Kwa hiyo nilikuwa naitengeneza mwenye taratibu, kwa kile ninachokipata natengeneza na mpaka nimeifungua. Na hatimiliki zote zangu, kuanzia mkataba wa nyumba, vitu vya usajili, mablela, vyote vyangu. Kwa hiyo kama mtu anahisi hilo jambo anaweza akafuatilia pia, unajua.
Nikupongeze, umekuwa na huu moyo wa kusaidia vijana tangu kwenye muziki, tumeona kuna X Entertainment, tumeona kuna Petit pia. Unajigawa vipi kwenye vitu hivi viwili kama moja kati ya MD wa kampuni ya X Entertainment ya kusimamia wasanii, lakini pia una kampuni yako ya Rasta?
Ndio maana nimekwambia ni kila ni kitu ni management. Mimi hapa nimebase na management sana. Nimepanga watu ambao wanajua watu, hata kama mimi sipo ni biashara zitaenda. X pia nayo ni sijaizindua rasmi, lakini kwa sababu tumeanza hili, next week tunahamia pale kwenye X. Umeona? Kwa hiyo nimeamua kwamba huu mwaka uishe vizuri na mimi ofisi zangu zote ziwe on, kazi nyingine ziendelee yani. Yeah man.
Turudi kwenye maisha mengine ya Petit nje na hiki kikubwa ambacho mimi nitazidi kupongeza sana kwa sababu nimefika hapa nimeshuhudia. Umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao unajitoa sana when it comes kwenye matukio tofauti tofauti au pia kwenye kitu ambacho kinahitajika Petit kuwepo, hasa kwa mastaa wengine wenzako ambao umekuwa ukionyesha moyo mkubwa sana wa kusaidia. Juzi tumekuona pia kwenye Mama Ongea na Mwanao na baadhi ya mastaa pale pia ulikuwa umewalika. Imekuwaje kunatokea na situation kama watu ambao umewalika, watu wako wa karibu kama Wema Sepetu, Aunty Ezekiel hawaonekani na imezua pia maneno maneno?
Mimi sidhani kama nimezua maneno kwa sababu ratiba yetu ya mwanzo ilikuwa ni mchana kama unakumbuka, saa 8, na watu wote nilikuwa nimewapanga saa 8 na watu walikuwa wanajua kwamba ratiba yao ni saa 8. Umeona? Lakini kutokana na mimi nilivyofika hapa nikakuta kuna ni mkutano wa chama. Kwa hiyo nikajua kelele zile na mimi nikifanya za kwangu hapa tutakuwa ni kama tunazozana. Kwa hiyo nikaamua niwaache wale wamalize, nikachange ratiba. Ni kama unavyoona Zamaradi ameingia late hapa, Tesi ameingia late, umeona? Kwa sababu wao wote ratiba ile nimewa surprise. Nikamwambia jamani nimechange muda hivi, naambia hivyo ilikuwa ni saa 7 na kwa hiyo ni kila mtu alikuwa akaiseto ratiba yake ya saa 8. Sio alaumu kwa sababu amenisupport kwa message, kwa simu, hiyo yenyewe ni tosha kwa sababu ratiba zao zilikuwa ziko tight. Yani kama Wema unajua kwamba ana shoot, Auntie naye pia unajua ana shoot, Jack anaumwa actually aliniambia, lakini kaonesha love na support ya kupost na nini, yani kwamba alitaka nikuja lakini alivyoona kwamba hali yake ni sio ni nzuri akaamua kuchill. Lakini wengine nadhani wanaendelea tu kuja kwa sababu alisema bwana sisi hiyo saa 1 tutashindwa, mimi na shughuli yangu, mimi saa 4 nakuja. Mimi naambia okay poa, mimi nitakuwepo pale nipo. Yeah.
Okay. Sasa unahisi haya maneno labda yanatoka wapi mara baada ya watu kutokuonekana?
Mimi sijui kama natoka ni sehemu yote yani. Na kwanza mimi sijasikia hata maneno kwa sababu watu wangu wananisupport. Ingekuwa ni ajaji hata ni mmoja ningejisikia vibaya, lakini asilimia ya watu nilioweka wote wamekuja, so kuja ni watu wangu tu mimi watatu ambao ni Aunty, Wema na Wolper.
Sawa sawa.
Umeona? Mario alikuja ametengeneza nywele hapa, ameondoka mapema, amesema naenda sehemu na kimeo cha harusi, uweze ni kumzuia mtu na kati kaja Barnaba kaja ka show love.
Kabisa kabisa na amekuja kutoa support.
Joh Makini amekuja ameshow love, Steve Nyerere kaja, Zamaradi, Tesi, Dayna Nyange, Malaika, wote wamekuja, umeona. Kwa hiyo wale hawakuja mimi najua ni ndugu zangu kabisa na niko nao kila siku. Udhuru imetokea pia, hilo alitambue. Umeelewa? Yeah. Na mvurugano wa ratiba kuchange umeharibu vitu vingi kidogo. Yeah.
Okay, sawa. Kuonekana kwa watoto wako Tahia pamoja na Taraji hapa limekuwa ni jambo fulani la tofauti. Wengi walihisi kwamba huenda kuna matatizo fulani hivi yanaendelea mengi sana kwenye familia mpaka wewe unakosa nafasi ya kuweza kupata nafasi ya kuwa na watoto wako.
Ni kiukweli mtu wangu na muda mrefu ni sijamuona sana wala sijaongea naye, lakini ni juzi ndio bibi yake alinicheki na nikapokea ni simu nikakuta ni Taraji. Kwa hiyo tangia hapo nikawa naongea naye nikupitia ni kwenye simu ya bibi yake. Na hata leo nimemchukua kwenye mikono ya bibi yake. Umeona? Aliniambia uko tayari, mimi nikatuma Driver akaenda akawachukua akawaleta, tukaenda mlimani tukala tukafanya vitu vingi nini. Tumerudi dakika mwisho nimefungua nao kampuni, wameenda kupumzika watoto. Yeah.
Kwa situation hiyo ya kuwasiliana na bibi yake inaniletea maswali kwamba wewe na mamake hamwasiliani kabisa, hamzungumzi kabisa.
Hatuna mawasiliano kabisa.
Sawa, lakini kwenye issue ya kulea mtoto woga kuna pande mbili, baba na mama.
Ya mambo kama yakitokea sana najua ni kama kuna tatizo kubwa ni zaidi, yani najua bi mkubwa lazima atanicheki tu, mama Taraji mwenyewe najua atanipigia atanicheki, bwana kuna moja mbili tatu, labda mtoto anaumwa au nini, lakini kama siponicheki najua wako poa yani. Yeah.
Zamani hata akiwa anaumwa unazipata taarifa mapema. Sasa hivi zinachelewa fulani hivi inaonekana.
Wala asichelewi yani kwa sababu hajaumwa.
Okay.
Lakini hakiumwa kwa sababu ni mtoto wangu, ni damu yangu. Yani hata nufanye nini hawezi kubadilika ni kuwa ni damu ya mtu mwingine. Kwa hiyo hilo swala linakuwa ni gumu sana unajua.
Imechukua muda mrefu wewe na yeye kuwasiliana. Mnazungumza nini sana? Ana miss nini sana? Maana mara mwisho pia tuliona safari ya Dubai, Dubenga pamoja na nini. Anaongea nini sana na baba yake?
Taraji na story sana. Hasa mingi kukutana nao wote wawili, Taraji na Taia. Yani watoto nikiwa nao na enjoy sana. Kwa sababu aniongelesha ni mpaka mimi mwenyewe yani nakuwa nachoka yani. Kwa hiyo na hakika wao wananimisi na mimi nawamisi pia, umeona tunaongea kwenye simu. Kama leo nimekutana nao wamefurahi sana, nimekuwa nao na nyinyi wote mmewaona hapa, umeona. Kwa hiyo kumisiana kitu cha kawaida tu kwa sababu sisi ni family, umeona? Na tuna upendo wa ukweli ule.
Lakini kama baba unahitaji pia muda sana na watoto wako.
Of course, na hilo ndo ni sasa hivi linaloendelea. Yani nahitaji time sana ya kukaa na watoto wangu weekend, kubadilishana nao mawazo na vitu vingine vingi.
Sawa sawa. Nikutoe huko kidogo. Tumeona mabalozi wawili watatu hapa, Barnaba pamoja na Joh Makini. Itakuwa ni wenye rasta tu au pia wale ambao wana influence kubwa kwenye jamii, basi tutawapa huu balozi wa kuwepo hapa.
Ni kwa sababu sisi hapa tuna ni plani kubwa zaidi. Tuna plani pia kufungua darasa la kuwafundisha watu kutengeneza dread. Umeona? Chini ya Sabrina. Umeona? Kwa hiyo bado tuko kwenye ni process hizo za kuandaa darasa maalum la watu wanataka kujifunza kuwatengeneza watu dread.
Okay.
Kwa hiyo sio hivyo tu, labda vitu vingine yani kama mambo ya kusuka hizo yebo yebo sio nini. Kila ni sehemu, kila ni kitu ambacho nikitakiwa ni kufanyika ni kinawezekana kufanyika.
Nikutoe huko kidogo nikurudishe kwa watu wako wa karibu, Wema na Aunty Ezekiel. Wema kidogo amekuwa kukutana na comment nyingi. Hata juzi hapa naona analalamika sana, watu wanamsema kuhusiana na yeye na issue ya mtoto kama mtu wake wa karibu. Hebu ongea kwa mara ya mwisho, watu wa Instagram wamekuwa wakiwajibu sana lakini kama hawasikii hivi.
Watu wa Insta mimi naambia tu, unajua ni mtoto anayetoa ni Mungu na kila kitu anayepanga ni Mungu. Kwa hiyo usimwataki mwenzako sana kwa sababu sio apate mtoto sio nini. Vitu vyote hivyo vinawezekana tu. Kuna watu wengine walikuwa nao pia na maisha yao hawategemei watapata ni mtoto lakini wamepata mtoto. Kwa hiyo mimi najua yule ni mshikaji wangu, bado kijana, bado mdogo na muda upo bado. Mungu atamfanyia wepesi.
Okay.
Yeah man.
Unamuona kwenye ndoa hivi miaka kadhaa?
Wewe bwana namuona anakuja sana.
Anakuja.
Yaani anakuja afu yuko serious sana. Kwa hiyo namwombea Mungu by the way kwa sababu ni suti ziko nyingi sana sasa hivi. Kwa hiyo naombea harusi event ziwe nyingi ili nizivae nizipunguze kidogo.
Tumeongea maisha, watu wako wa karibu, turudi kwenye muziki kidogo. X Entertainment na Petit Man na mipango. Tumekuwa tukizungumza sana mipango. Hebu twende mjini sasa.
Kwa sababu ni kiukweli nilikuwa nimebezi sana huku. Yaani hata wasanii wangu ukifanya nao interview wanakuwa wananipigia sipokee simu zao. Nilikuwa nimebezi huku kweli. Nilikuwa nimeplan kabla mwezi wa 8 kuisha niwe nimefungua hapa. Lakini nikadelay. Kwa hiyo nikasema mwezi wa 9 hauwezi kufika hata nusu, nataka nifungue. Nashukuru Mungu nimefungua leo. Kwa hiyo baada hapa nitaomba wiki nijiandae na vitu vingine, narudi tena next week na waiteni tena tuje tuzindue X Entertainment na studio na vitu vingine.
Okay, sawa.
Umeelewa? Yeah, asante sana bro.
Nashukuru sana kwa time yako brother. Lolote la kuambia washikaji wanafikaje hapa na nini?
Mimi naambia hapa ni Sinza Palestina opposite na Tete Tete Bar au opposite na Pera Complex, au ukifika tu Palestina ukiuliza tu saluni ya Petit Man Rasta Safi watakuonesha, au unaweza ukapiga namba 0676 910 731. Inapatikana kila sehemu, WhatsApp, Telegram, Instagram, Petitman_Rasta Safi.
Asante sana na nikuendelee kukupongeza sana brother.
Thank you so much bwana. Mmeonesha love ya kutosha sana. Na waheshimu sana na wakubali sana wanangu.
Asante sana.
Pamoja.